Umesoma, una akili. Wale watu walitumia akili kuwa na uwezo ule wa kuwekeza. Tumia akili na wewe, tumia akili uwekeze. Tumia akili uendeshe vizuri hiyo bandari. Hiyo bandari wala hata haiwezi kuingiza trilioni 26, 20 ngapi zinazotaja. Inaweza ikaingiza matrilioni na matrilioni, kwa sababu zinataja trilioni 26, na huyo mwekezaji naye atakula kwenye kichwa chenu. Umesikia?
Atakula zaidi yetu.
Na mwekezaji huenda atakuwa hapo hapo, pengine pigaga hesabu yeye mara mbili yake, pengine trilioni 52, kwa sababu na yeye lazima apate faida. Kwa nini hiyo faida yote ungekuwa unasoma kitu ambacho ni elimu kabisa, kwa nini hiyo faida yote isingechukua nchi hii? Kwa nini isingechukua nchi? Unasema mtaji, mtaji, mtaji wa yeyote aliyefanikiwa kokote alitumia akili, alitumia akili, hakwenda kuomba misaada kwa watu, alitumia akili kwenye rasilimali zilizopo, kwenye vitu vilivyopo, alivibadilisha kuwa fedha. Sisi wanaoitwa wasomi wamesomea mavi, wana mavi kichwani. Na narudia tena, kama wasimamizi wa bandari wa Tanzania hawawezi kusimamia bandari, elimu yao haiwezi kusimamia bandari, wanaleta wawekezaji. Rais awe mwekezaji, wabunge wawe wawekezaji, mawaziri wawe wawekezaji, jeshi wawe wawekezaji,
Nchi nzima iwe chini ya wawekezaji.
kwa sababu kama sivyo, tunaamini jeshi wamesoma, Watanzania wamesoma, tungepeleka jeshi pale bandarini, tupeleke jeshi pale, tupeleke jeshi pale.
Kweli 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 kweli.
Kama unajua jeshi wamesoma na ni wazalendo, tupeleke jeshi. Zile trilioni 26 wanazoweza kutukusanyia au DP World, na faida wanayoweza kupata, vyote vibaki Tanzania, vyote vibaki Tanzania.
Kweli.
Kama na jeshi letu na wenyewe hawana akili, wenye akili DP World, na jeshi nalo tuondoe, tuweke wawekezaji.
Naam.
Kama jeshi la polisi, majeshi yote hayana akili, hatuwezi tukayaweka pale, watakula, tuweke wawekezaji. Kama mawaziri wa bunge hawana akili za kuendesha na kusimamia pale, kwa sababu nilikuwa pale pale, tuweke tu mzalendo mmoja, tuweke tu mmoja pale, akae mmoja tu, mmoja pale, mmoja tu atasimamia kabisa, anasimamia kwenye kile kinachoingia na anavuta na suruali, anavuta na shati, yeye anaangalia tu kwenye kila kinachoingia na kila kinachotoka.
Kweli. Mmoja tu, mmoja. Mmoja tu, mmoja. Naam. Aha.
Ana tena kwa kodi robo hata nusu ya hii, sio hii kandamizi hii, kodi ndogo tu ambayo mizigo itaingia mingi. Kama ni kukopa, sio mnakopa mnajenga vyoo vya shule vya watu kutitia, ambayo shule zenyewe zinatengeneza akili ambayo haitafanya chochote, mtaleta DP World.
Kweli.
Kopeni, nunueni hiyo maroboti na hiyo mitambo hiyo, isimame pale bandarini pale, iendeshe pale, alafu wekeni mzalendo kabisa kabisa, akae pale amenutura macho yote, anakunja na suruali, anakunja, anaziangalia hela inayoingia.
Naam. Utafikiri ndo angekuweka wewe.
Mnasomea mavi na mna mavi kichwani. Na ninachosema narudia kwa mara nyingine, kama wale wanaosimamia pale hawana akili, wale wanaosimamia pale hawana akili, hawezi kutuletea faida hiyo. Wanasema kuna wakati mwingine wamekusanya trilioni 1 pointi ngapi, matumizi bilioni na bilioni 800,
Matumizi ya nini sasa?
matumizi yaani uendeshaji bilioni 800, faida karibu bilioni mia ngapi hivi kidogo, faida kidogo, zote zimeishia kwenye uendeshaji, kwa sababu msomi hasomei ufanisi.
Wanaendesha nini? Wanaendesha nini? Wanaendesha nini sasa?
Msomi wa Tanzania na wa Afrika husomea upotoshaji, husomea uharibifu, husomea ukwamishaji, husomea roho mbaya, husomea ukatili, husomea makusudi mabaya, husomea uharibifu, husomea ukwamishaji Kuendeleza hawana akili, basi ujue mpaka mawaziri wasimamizi wao hawana akili, mpaka wabunge wawakilishi mnaosema wawakilishi hawana akili. Basi wote kwa wote tuweke wawekezaji. Jeshi letu hawana akili, tuweke wawekezaji.
Hayo ni maoni tu.
Tumeshindwa kuwasimamia raia wetu, tukasimamia raia wa kigeni.
Akushinde mtoto wako utamweza wa jirani.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kusimamia raia wetu, tukasimamia raia wa kigeni tupatie faida.
Haipo hiyo, haipo. Utamwezea wapi?
Hiyo danganya toto hiyo. Danganya toto hiyo.
Huwezi kumsimamia aliyekuzidi akili.
Kwa sababu kushindwa kwa wale wasomi ni kushindwa kwa waziri mwenye sekta. Mwenye sekta husika. Manake pale ameshindwa na waziri. Tuwatafute DP wao. Tuwape wizara ya viwanda. Tuwape wizara ya uchukuzi. Tuwape wizara ya mambo ya ndani.
Au hawaaminiani?
Amen.
Hawaaminiani.
Hapo tutasema kwa kweli tunaamua kuwekeza. Kwa kweli elimu yetu haiwezi kufanya kazi. Haiwezi kufanya kazi. Tuwekeze bunge wawe DP World. Rais iwe DP World.
Atoke Uarabuni
Au na wengine wote kama wataenda kuchukua kokote.
ndio tulete maendeleo.
Watuletee maendeleo. Si elimu yetu haifanyi kazi.
Waiendeleze nchi.
Elimu yetu haitufanyi tuwe wazalendo. Taifa lingine na watu wengine wanaweza kuja kuwa wazalendo kwa niaba yetu. Akukusanyie trilioni 26, yeye anaishije?
Analipwa nini?
Yeye analipwa nini? Wewe unafanya kazi gani kubwa inayoingiza pesa nyingi zaidi mpaka ukampe mwingine? Ukampe kazi. Unajua watu wanaajiri wenye wanaweza kusema wanafanya kazi mpaka London kule Southampton kuna DP World ndio wanaoendesha na London Port ndio wanaendesha. Wazungu wana biashara kubwa kuliko za bandari. Wana kazi yenye maslahi makubwa kuliko za bandari. Siku zote anayeajiri anaajiri wakati ana mradi wenye faida kubwa. Ana mradi wenye faida kubwa. Kwa hiyo huu mdogo huu anampa yote hawa anamuendeshea. Sisi kama macho yote tunasema tumetazamia pale, inaweza ikachangia asilimia 60 ya budget. Na wenyewe wamekula hapo. Kumbe tukisimama wenyewe itachangia asilimia 120 ya budget.
No.
Na zaidi ya asilimia 120 ya budget. Sisi ni kulala tu. Nyumba inajengwa, barabara zinajengwa. Hapo hujahesabia madini. Hapo hujahesabia bandari zingine. Hujahesabia mbuga za wanyama. Hii nchi tunaishi kama kunguni kwa sababu ya wasomi hawa. Wasomi hawa waliosomea makusudi maovu, waliosomea ukwamishaji, waliosomea uharibifu, waliosomea kusifia wengine. Ndivyo wao wanafanya sehemu nyingi. Kwani nyinyi msifanye sehemu nyingi? Nyinyi mnasomea nini?
Kwa nini? Wale wanasoma dira ndani baba.
Nyinyi mnasomea nini? Vinchi vya kwenye jangwa vile, vya kwenye jangwa vile, vya kwenye jangwa vile vinchi vinaishi kwenye mazingira ya laana vile vinchi. Vinakuja kuwekeza mlio na milima na mito na mvua na maziwa na maji na maporomoko ya maji, ardhi nzuri. Mnawasifu na kuwasifu, hamna hata haya.
Sifie mwanaume mwenzi.
Mimi siko kwenye swala la mkataba ni wa milele au sio wa milele.
Ni wa miaka mingapi? Una vipengele gani? Wataendeleza nini? Na mimi siko kwenye mkataba. Yaani mimi naona ni ujinga totally. Totally kuwapa watu wengine. Wewe unampa mwingine akulelee watoto wako. Akulelee watoto wako. Wewe umeshinda, sasa hapana kabisa tu kama mama alishashindwa. Baba yako alishashindwa. Mmoja mimi nilimwachia biashara niuzie Lusaka pale, alikuwa anaitwa, anasema wewe uliwahi kuona wapi mtu anampa mtu akamnyeko mavi?
Nimechoka kuinuka.
Biashara yako wewe unampa mtu mwingine akuuzia kuletea faida. Aliwahi kuniambia yule mwanamke, nilipeleka vitunguu nikasema niende nyumbani na viazi, niende nyumbani nikutaka umeniuzia. Na sokoni viazi havikuwepo, vitunguu havikuwepo. Vilikuwa vimeshuka vya kwangu tu, nikakuta wameuza wakanikadiria tu pesa kidogo. Nalalamika, jamani, mbona bei haiko hizo? Nani hawakwenda wa kumkabidhi mavi akakunyeeko? Yaani wewe ushindwe kuendeleza nchi yako, wewe ushindwe kuendeleza bandari yako, elimu yako unayosoma ushindwe kuendeleza, ukamlete mtu mwingine, mimi sijalishi Mwarabu ni Mchina si nani, yeyote aje akuendelezee. Nina uhakika trilioni 26 na 30 anaweza kukupa, ila huenda kuna vitu atavitoa kwenye nchi yako vyenye zaidi ya matrilioni ya fedha, kwa sababu ile bandari si anaisimamia yeye.
Naam.
Wewe utaenda pale ukaague nini kimeingia, nini kimetoka. Huyu mimi na uhakika ana uwezo wa kuwapa hata trilioni 50, ila akatoa vitu vya zaidi ya trilioni 100.
Naam. Na kutuingizia nyukilia baba. Watatuingizia mabomu.
Sisi tutabaki tu kudanganyishwa vyuo vya shule, shule zenyewe ambazo zinaenda kuzalisha watakaoenda kushindwa kuendesha bandari.
Wataleta na viandarua
Hivi ndio watasema tunawapa msaada, jengeni vyuo vyenye matundu 7.
na vyandarua vya korona.
Nyie kazi yenu kwenda kutita tu. Vyuo vyenye matundu 7 na madarasa 12 ya shule. Mwende mkasomee kushindwa kuendesha bandari.
Mkatite mkalale.
Mwende kusomee kushindwa kuendesha vya kwenu. Alafu mnaposoma vyuo mkumbuke vyuo matundu yawe mengi. Tumewakopesha hizo hela, tumewapa misaada. Mkumbuke kujenga vyuo ni afya. Mkumbuke kujenga vyuo. Mnakopa hela mnajenga vyuo vya shule. Mnajenga dispensary, mnajenga hospitali. Sio vibaya, ila BBC wametoa utafiti zaidi ya 82% ya madawa yanayokuja Afrika ni feki. BBC adui wa Afrika.
Wametoa siri.
BBC adui wa Afrika. Wakakwambia dawa zinakuja Afrika ni feki 82%. Ujue zaidi ya hayo ukweli mwingine upo. Dawa feki zinakuja kwa nini? Zinakuja kutengeneza ugonjwa. Asilimia zaidi ya 82 mnasema wanatusaidia kujenga hospitali na kuleta dawa feki. Na wanajenga vyoo vingi hospitalini vya kuwalisha vyoo. Sasa sisi maendeleo ni vyoo na barabara zenye mashimo, kwa akiwajengea unafunga vizuri, mkaa unasema kwa kweli ngoja nirudi tena chooni. Choo sasa kisafi. Umerudi wameshakuseti kabisa, tumbo limevurugika, umerudi tena. Yaani maendeleo kweli kwenda kunya. Ndio maana mimi wananijuaga, mimi nikiingilia kati kuongea jambo naongea kwa moyo wa kibinadamu na wa kweli. Na ndio maana nafahamu wananisagia meno kuliko pengine mwanadamu yoyote duniani. Sasa unakopa, huna mtaji. Sikopa sasa. Wenzako wanakopa kufanyia vitu vinavyozalisha, vinaleta
Waona kopo wanajenga choo.
Tumeenda China kule. China wakijenga barabara ambayo inataka kupunguza shida, wamejenga pengine flyover ndefu hivi, wanaweka geti pale. Utakayetaka upite ile njia fupi. Njia fupi nenda kachangie pale. Wanamaliza tu barabara ile. Pesa hiyo itaingia haraka sana kurudi. Kwa sababu wale wote wale luxury wale. Luxury wasiopenda msongamano wanaamua kukatisha hivi. Ukipita mbele kuna mtu na geti. Changia wewe. Zinaingia tunakuta baada ya muda mfupi hela za barabara zimerudi, wameshapeleka pengine. Sisi tunajenga vyuo vya shule na shule. Kuna walioweka bandarini wameshindwa kuendesha bandari.
Wasomi.
Wana PhD, wana degree, au la kwanza la pili, unazidi kuwajengea na vyoo. Una jeshi, unaita wazalendo,
Jamani.
unaita wasomi, wanashindwa kuendesha bandari. Unazidi kujenga shule. Hii shule tungekaa chini tujiulize. Tungekaa chini tujiulize sisi tunasomea nini?
Naam, naam. Kina kazi gani hicho tunachosoma?
Tungekaa chini tujiulize.
Naam.
Hiki tunachosoma sisi sio shule. Kwa nini tujiite tumesoma lakini kila kitu tunashinda tunaweka wawekezaji?
Kwa nini?
Mashirika ya ndege, mashirika ya ndege. Mfanyabiashara mmoja binafsi anaweza kaendesha kapata faida. Sisi ya kwetu nchi nzima na misomi na midigrii na madiploma, kunesa wanasomea tu kunesa kwenye kiti na kwa na ofisi kubwa
Na sekretari.
na kujiita manager na kuweka sekretari. Na kila mwaka hasara. Hasara umesoma. Mabasi kuna mashirika, kuna makampuni ya kina Abudi, kuna makampuni ya kina Shabibi. Yapo miaka mingi, basi kadhaa zinaongeza basi kadhaa. Sisi kila mwaka mabasi hasara. Mabasi hasara. Unaita wasomi.
Somea nini?
Wadau pale shida sio wasimamizi wale wa mabasi tu. Kuanzia waziri mwenye sekta husika. Waziri naye elimu yake inabidi kuweka mwekezaji.
Wasiwepo wote wale. Watoke bungeni wote.
Hiyo ndio utaelewa. Na kufeli kwa waziri, kufeli kwa rais, na rais mwekezaji. Kama waelewa tunaposema nchi inauzwa kuweko bandari, moyo wa nchi bandari. Moyo wa nchi, hawa watu wakiingiza silaha pale mtajuaje? Jana nikawa nasikia wanasema kwamba kwenye masuala ya ulinzi tutalinda sisi. Mtalinda nyie, mmeshindwa kulinda watu wenu, mkalinde wageni.
Hiyo akili wanayo.
Mkalinde wageni. Moyo wa nchi. Moyo wa nchi, moyo wa nchi.
Vimewashinda vitu watalinda watu.
Mnaweka wageni. Kwa sababu bandari ndio njia kuu ya kupitishia shehena.
Naam.
Ndio njia kuu. Ndio maana najaribu kurukia Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, baadaye naanza hapana, ni Dar es Salaam tu peke yake, baada ya kelele. Lakini unajua tu kabisa bandari, maziwa, bahari ndio njia kuu za kupitishia shehena. Silaha nzito nzito hupitia bandarini. Moyo wa nchi, moyo wa nchi, unaweka mwekezaji, unaweka mgeni ndio ana operate pale, ndio awe bosi pale. Aisha kwa bosi, hata kama kako kwako pale kana mwanya mwanya, kakile kakimzingua tu kidogo na kapakazia chochote, ondoka hapa. Sisi tunataka atakaye kuwa anasema tawile kwa kila kitu. Nani akuendelezee nchi yako ushindwe wewe?
Nani?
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 Nani akuendelezee nchi yako ushindwe wewe? Nani akuendelezee nchi yako? Wasaini mikataba mingi tu, wasaini wakasaini huko. Ila wa bandari kusaini watasaini kwa sababu hawana hatuna cha kuwafanya.
Lakini tutaendelea kuongea mpaka mwaka kesho.
Naam.
Miaka yote.
Naam.
Miaka yote tutakayokuwa hai tutaendelea kuongea.
Naam. Tutaongea mpaka tunaingia kaburini baba.
Na najua ziko hatua nyingi za kutuua, kutufunga, kututesa na yote watakayokuwa wanafanya.
Sawa.
Lakini kila tukipata nafasi ya kuongea, tutaongea kitu ambacho kingeleta utu wa kweli, haki ya kweli, ubinadamu wa kweli katika nchi zetu. Bwana asifiwe. Haya, nimaliza hayo.
Sawa. Umefuta.
Itakuwa tuko, itakuwa huko wanajipanga. Mnamuona yule sasa? Mnamuona? Mnamuona? Mnione sana.
Wavae na miwani.
Mnione sana, mvae na miwani. Bwana asifiwe.